Mimi ni chaplain wa hospitali ya nani Conference. Sasa hivi nazifanyia hospitali nani, nazifanyia kanisa la Pasiansi. Huwa nawaelekeza wanakuja kanisa la Pasiansi. Hata sasa hivi namaliza kuongea na mmoja ananiuliza lini tukutane, namuelekeza. Halafu pia huduma hizi nazifanyia kanisa Busweru SDA Church, ndiko nakufanyia mara nyingi, na wakati mwingine nafanyia hapa nyumbani. Kuna kanisa dogo ambalo limeanzishwa, huwa nafanyia hapa pia. Kwa hiyo na sehemu nyingi za kufanyia huduma hizi. Na kusudia siku moja hapa nyumbani kwangu niweze kuwa na sanctuary ndogo kwa ajili ya kuhudumia watu wenye shida mbalimbali. Na nimeshauriwa sana kwamba mimi kwa kuwa nina karama hii ya pekee ya kuwasaidia watu, basi nije nipate lesson ya serikali, maana niweze kuwa na kituo changu cha kuweza kuwahudumia watu wenye shida mbalimbali. Watu wakati mwingine wanahitaji huduma hizi zangu ninazifanya, maana nahudumia watu ambao wana uhitaji wa mafanikio katika maisha yao. Naenda kwenye migodi yao na naombea migodi yao na wanafaulu sana. Kwa hiyo wamehitaji sana msaada wangu mimi. Mimi kama mwana maombezi katika kanisa hili la Adventista wa Sabato, ninafanya huduma katika nyanja pana sana. Hata sasa hivi kuna watu kutoka Mara Conference na mkoa Mara wanahitaji kuonana na mimi, wana safari ya kuja. Wengine kutoka Bukoba wanakuja, Kigoma, Dar es Salaam wanakuja, nafanyia huduma. Na kwa hiyo kwa nyanja hizo pana tuseme kwamba katika Tanzania wananifahamu sana, mpaka kula Amerika huwa nafanya huduma za maombezi, nawaombea wagonjwa, nawaombea watu wenye matatizo mbalimbali, nawapatia mashauri. Basi Mungu anatenda muujiza, mpaka wengine kutoka Uingereza nawaombea, Mungu anatenda muujiza kwao. Basi huduma hii imepanuka sana, inazidi kwenda. Na sasa nasema kwamba kuna siku moja niandae hata kituo kizuri cha kufanya huduma hii, lakini sasa watu wa kunisaidia kuandaa kituo hiki ndio shida, si rahisi. Ni kama huu wa uchaplain ambao niko sasa hivi ni chaplain pale hospitali Pasiansi. Nahudumia wagonjwa wote wenye hospitali mle hospitalini na watumishi wa hospitali na wahudumia. Sasa kwa kuwa hii huduma nayoifanya ni karama inatoka kwa Mwenyezi Mungu, karama ya mtu binafsi, sio kazi ya kuajiriwa na mwanadamu. Kwa mfano kama hizi kazi tunazozifanya za uchungaji na nini, ni kazi za kuajiriwa, kwa kuwa ni kazi ya Mungu ambayo unapewa na mwenyewe kipawa moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta ni chako mwenyewe, kwenda upate msamaria mwema ambaye anaweza kusaidia mambo fulani au uwezo fanya. Kwa mfano sasa hivi nimeshapata ushauri kwamba mchungaji ungeanzisha kituo kizuri hapa kanisani kwangu, maana sasa hivi niko karibu na kanisa. Ndipo mahali nilipojenga karibu na kanisa. Niandae kituo kizuri hapa kanisani ili niweze kuwa nahudumia hapa, baada ya kuwa na kwenda Pasiansi mbali kule au kanisa Busweru mbali kule, ningekuwa nafanyia hapa kuliko kwenda mbali mno. Umri nao nakwenda. Swala la ushoga nimelisikia na nilikuwa naelewa tangu zamani kwa sababu ni unabii.
Sawa.
Nilikuwa naelewa kwamba karibu Kristo anapokuja Mambo mengi yatatokea na zaidi ya ushoga utatokea. Sio ushoga tu, bado kuna mengi yanataka kutokea. Kwa hiyo tujiandae kwa matukio haya makubwa yanakuja. Ni Kristo anataka kuja kuchukua watu wake kuwapeleka mbinguni. Kwa hiyo ushoga ni sehemu ya vitu, mambo ambayo yanaandaa ulimwengu kwa ajili ya kuja kwa Kristo. Maana maovu mengi yatatendeka. Sio hilo tu. Ushoga ni kitu kidogo sana. Nashauri vijana wamgeukie Mwenyezi Mungu. Unajua vijana wengi wameacha kumgeukia Mwenyezi Mungu. Wanaenda kwenye dunia. Wanaona kule ndio panapofaa. Wamgeukie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapatia maelekezo mazuri. Namna ya kuishi, namna ya kutembea, namna ya kula, namna ya kunywa, na Mungu atawasaidia sana. Lakini shida ya vijana wengi wanaenda ulimwenguni badala ya kumgeukia Mungu. Mungu angewasaidia sana na angewakinga na ila zote za mwovu shetani, angewakinga. Kweli na familia hapa, naishi na mke wangu, naishi naye, vijana wangu. Kijana mmoja anasomea uchungaji, mwingine ameolewa, ni binti, mwingine anafanya kazi makao makuu ya kanisa la Sabato South Nyanza Conference, ni mhasibu pale, na mwingine yuko hapa nyumbani. Na kwa kweli hapa nyumbani ndio tulioko hapa nyumbani. Maji ya mabomba sehemu zingine yamefika, sehemu zingine hayajafika. Tunda nimepanda miti mbalimbali ya matunda panda hapa. Nimeweka katika eneo ka ploti haka. Kwa Mwenyezi Mungu ametenda muujiza mkubwa sana kwa mke wangu. Anazidi kumfungua na anakuwa huru. Tena ananipikia vyakula, anifuria nguo, kila kitu anafanya nyumbani hapa. Kwa hiyo nikiangalia mama, Mungu amemtendea muujiza. Tena wengi wamefunguliwa. Ninawaambia watazamaji kwamba wamtazame Mwenyezi Mungu, wamwelekee Mwenyezi Mungu. Anaweza kuwasaidia sana. Wote wanaweza kufunguliwa. Hakuna vifungo ambavyo Mungu anashindwa. Mungu anafungua magonjwa ya kila aina. Unajua magonjwa haya yameletwa na Ibilisi. Ibilisi ndiye ameleta magonjwa. Magonjwa yote yametoka na kwa shetani. Bila shetani magonjwa haya yasingekuwepo. Tungekuwa vizuri tu. Sasa nawaomba tu kwamba wamkimbilie Kristo, anawasaidia. Wala sio Muhammad. Ni Kristo peke yake ndiye anaokoa, ndiye anaponya. Kwa hiyo tumwelekee, tukimwelekea Mungu, wengi dunia hii wataokolewa. Hata maeneo haya naishi hapa wanaweza kufunguliwa sana. Mungu anaponya magonjwa ya kila aina. Mungu anaponya. Sasa tushindwe nini? Kwa nini tusimgeukie Mwenyezi Mungu? Tumgeukie Mwenyezi Mungu. Tumkimbie shetani na atatuokoa na kutuponya maradhi yetu. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na nchi, ninaombea jamii yote ambayo inatazama kipindi hiki. Mungu wa mbinguni, hebu asikie, mioyo yao iguswe. Inapoguswa, Mungu wa mbinguni, mioyo yao wakuwekee wewe. Wewe ndio Mwokozi unaponya, unabadilisha, wewe unafufua hata wafu.
Waliolala mauti. Lakini Kristo, ninakuomba, ebu tusaidie, tusaidie Mungu wa mbinguni, tuondoe mioyo miororo ya kugeukia wewe mwenyewe. Tumsifanye shetani. Shetani hana nguvu na ameshashindwa. Si muda mrefu naleta ufalme wako. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa kuwa napenda kuokoa watu wako na kuwaponya. Napenda kuwaokoa watu wako na kuwaponya. Hebu sasa Mungu wa mbinguni, wasaidie wasikilizaji na wanasikia kipindi hiki na kuona. Mungu wa mbinguni, hebu wakuelekee wewe, asiwepo mwingine anayetazamwa, ni wewe Kristo peke yake, hakuna mwingine. Sisi ni vyombo tu vya kutenda kazi. Asante Yesu kwa kuwa umesikia maombi yetu haya na umejibu. Ninaamini Yesu Kristo, watu wengi wanapoguswa na kipindi hiki na wanaponiona hivi, ninaamini kabisa Mungu atageukia wewe, hatamfuata shetani tena. Kwa jina la Yesu Mwokozi naomba, amen.